Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno.
Unajisikiaje?
Aise, niko poa. Unaona tangia niko huko naona na tabasamu tabasamu.
Naona una furaha. Naona una furaha baada ya kupata ushindi.
Sasa hivi bwana, tunachokiwaza sio sasa hivi sio kushinda. Sasa hivi tumeandaa nguvu kwa ajili ya kwenda kubeba ubingwa. Mambo ya kushinda shinda sasa hivi tushaachana nayo sasa hivi. Sasa hivi tunaandaa nguvu kwa ajili ya kwenda kubeba ubingwa. Kama unavyoona sasa hivi kila anayekuja makofi ngumi, kila anayekuja makofi ngumi. Kwa hiyo sasa hivi yani labda watugie kombe letu tukae nalo kabisa, yani wakutuzuia tena sasa hivi Simon. Maana wale mikia walikuwa wanasema kwamba wao mnawaonea sijui vibonde vibonde sijui nini. Oh, Azamu mnaenda kufa eti wanamtegemea Dube. Ni mimi nikamwambia huyo Lucky Dube atapiga nani lege huyo na dakika 45 za mwanzo hatomaliza. Kama unavyoona kakutana na vipande vya baba kule alivyokwenda juu alivyorudi chini, kiuno hana. Hivi nasikia kalazwa huko na sijui kama kaamka huko. Kwa hiyo sasa hao ambao wanataka misifa kwa ajili ya kuifunga Yanga watavunjika viuno. Timu sasa baba zao hizo waachie tu, watakuja kufa. Hii Yanga ya sasa nataka tubebe ubingwa bila kupoteza mechi. Unaona, bila kupoteza nini? Mechi. Sasa huyo aloenda kuzurura huko, sasa mwache enda kazurura, akirudi hana chake. Hana kitu chochote. Huko atapigwa tena, akipigwa akipiga anapigwa nne. Mimi kama unaniona sasa hivi saa 12. Ikifika saa 6 usiku, mimi sio Mtanzania, Nigeria, na jambo langu mimi Nigeria. Naambia ni msupport Simba. Yaani mimi ni wote mkia mimi, nawe ndazimu. Piga kabisa lipigike. Mimi sitaki ujinga, apigike. Wanasema eti ona wakilisha nchi ya nani? Mimi Mtanzania, manguo ya kwao na ya kwetu yafanani. Univalisha tengala nyanya ni mimi mwilini. Mingwele mitenga nyanya mimi. Uache lipigike. Mimi leo saa 6 nimeshakata kibali kuanzia saa 6 usiku. Alafu uzuri wale mabwana, nguo za kwetu zinaendana. Sasa nije nivae nguo nyekundu wakati wa Nigeria wale nguo zinaendana kwetu. Mimi wacha apigike. Yaani limeenda kuzurura likirudi huko. Yaani sijui so wamekwenda pale uwanja ndege pale, wamekwenda kama kumbi kumbi wameenda kwenye ndege. Wakirudi, nini nakwambia wale atakuja, mmoja atakuja, wengine atakuja na kimbinyiko ateremkia Ubungo, wengine atakuja sijui na mabasi ya Kidanzi, wengine ateremkia Mtwara. Kila mmoja anakuja anavyojua yeye. Akija hapa wale mabwana tunawapokea, na sisi tunakuja kujaza hapa. No si wana juzi wamejaa kule kwenye uwanja wa nani wa Chamazi. Wamekuja mpaka na mama vuvuzela. Unaweza kusema mechi na wahusu. Matokeo yake umbea umewaumbua, wametoka pale. Yaani ni mbea, yani kama kina Mariamu wale. Yaani wanataka za kufanya.
Mechi ijayo Mzee Utopolo mnacheza dhidi ya Ruvu Shooting na Masau Bwire amesema ni mzee wa kupapasa, hataki kufungwa, alishawafunga wapinzani wenu. Unazungumza
Sasa mimi ungeniambia labda mzee kufinya. Kupapasa kama hivi rafinyi. Sasa mimi namfinya. Yes, anafinya. Huyu mjenga matofali nilimwambia hivi tangia lini? JKT, kirefu cha JKT maana yake. Sikujenga matofali. Sasa nishampeleka enda kujenga matofali na makaravati. Kwa baba mabomoka, waenda kachukua tena za kutengeneza makaravati huko. Mimi nimesema wakunifunga sasa hivi hayupo. Hata huyo nani? Si unaona juzi tumemgonga yule kocha siku ya pili yake wamemtimulia mbali yupo kwao. Sasa ile tiketi naona amebadilishana kwa sababu hao wote wauza juisi. Simba na huyu nani Bakhresa, huyu mweneji huyu Azam Cola, unaona wote wauza juisi. Kwa hiyo ile tiketi naona imetoka kule Simba imekuja huko, yani imepita namna hii. Lakini ile tiketi ilikuwa ya kocha wa Simba. Sasa mzunguko wa pili nitamuuliza ile sare uliipataje? Yule babu yao nitakachomfanya kama yule nani Dube la Kidube yule si Dubwe. Nitakachomfanya yule mwenye bichwa kama konokono yule nitamgonga, nitamuuliza kile kichwa sio ulipigaje? Nina mamnyeto mimi, nina mile molo kipande cha baba, nina kipikipiki kitamkimbiza kipikipiki kiboksa. Yule babu yule. Na wale wana bahati huko walikokwenda, kama all right wangekuwa naenda labda India, haki ya Mungu ambulance zingempokea yule, wanajua labda anaenda kufanyia operation ya moyo. Yani yule babu, yani mimi simpendi yule babu lake ya Mungu.
neno la mwisho kwa mashabiki wenzako wa Yanga.
Mimi wanachoniuzu mashabiki wa Yanga tena hawa mimi ndo nalia nao sana. Unamkuta mtu yupo mtaani kapiga full kuanzia juu mpaka chini, unajua Yesu mwenzetu anaenda taifa. Anaingia kwenye banda la kideo kodo jelo. Hapo anajifanya mwana Yanga. Huyo sio mwana Yanga, huyo ni mbea. Yeye kama mwana Yanga aje uwanja wa Taifa. Kwa sababu unapokuja uwanja wa Taifa, kwanza timu unaisupport mara mbili. Kwanza unaisupport kwa kushangilia, kwa sababu hata mchezaji anapoingia akiangalia juu anaona mashabiki tuko kibao, anajituma. Sasa wao umekaa nyumbani alafu unajiita mwana Yanga. Alafu mwisho wa siku timu inakosa labda fedha za kusajili wachezaji. Unaanza kulalamika, oh, mbona wachezaji wabovu? Na Hiki kiingilio cha milangoni tukiwa tunajaza uwanja kama mara mbili, mara tatu, mara nne, timu inapata pesa za kuweza kusajili wachezaji. Wewe umekaa huko eti wewe mimi mwana Yanga, umevaa kuanzia juu mpaka chini unajiita wewe mbea, wewe sio mwana Yanga. Yaani mimi nawaomba waje kwa wingi. Hii Yanga ya sasa ni mwendo wa kukwenda kucheka na kufurahi, yani mwendo wa mateka mikono juu. Hakuna mateso sasa, ni kugonga tu anayekuja mbele yetu. Kama unavyoona tabasamu. Tumempita point 8 hilo. Hata tukuta leo. Point 8 tunazidi kumtimulia kifusi vumbi huko, anazidi kukoga chini huko.
Na viporo ile.
Ana viporo baba, wanaita sijui pila biliani. Biliani likilala ushawahi kulila. Unahalisha wewe. Limechacha. Huko kuna pila la na burudani. Wao acha wapige magoli 7 hapo wamesimama tu kama mstimu wa umeme uwapo. Yaani wewe unafeel hivi wewe mtu unapiga mtu ngumi 8 alafu unamkuta kadinda tu. Hivi kwa nini usikimbie mnduki? Yaani unampiga ngumi ya kwanza pia 8. Unamwona anakaza anakutazama na hata kudondoka dondoka. Mita ndo yule jamaa mikia. Anampiga mtu 7 lakini yuko pale pale katulia tu. Mimi napiga moko moko nipo juu sasa hivi namchungulia chini. Yaani nipo gorofa namtemea mate pu pu pu, namtemea mate. Kwa wale wacha wapige goli 8, sisi tunapiga moko moko, sisi la ubingwa wa kwetu. Yaani TFF ikiwezekana sasa hivi watuite tukae nalo kombe kabisa, wakutuzuia sasa hivi hatumuoni. Huyo mwenyewe Masau Bwire atakuja kuyasahau masimu yake hapa. Hiyo tarehe ngapi? Sio tarehe ngapi tunakuja kucheza naye hapa? Atakuja tarehe ngapi? Ehe. Sasa naomba huyo Masau Bwire anavyoongea siku ya tarehe 5 aongee, abakize maneno ya kuongea. Lakini mimi naweza nikamwambia hiki kikosi cha sasa, yani wakuweza kutuzuia tusichukue pointi 3, simuoni. Yaani simuoni. Sasa hivi ni mwendo wa kunyakua pointi tu na kwenda kuzihifadhi Yanga. Yaani watugee kombe letu. Huu bingwa wa kwetu sisi. Mpaka sasa hivi hakuna cha Simba mbeba mtumwa Mohamed wala nani. Sisi ndo mabingwa safari hii. Ndo mabingwa wa nchi. Wale wapiga kelele wacha wapige kelele, nasikia wapo huko sijui huko wapi huko walikoenda kuzurura huko. Wakirudi watatukuta mimi tuna mapointi karibu 10 na hawezi kunikuta mimi. Nipo juu kule na mtindo, nikiona anazidi kuniongea, anakuja kasi na anazidi kukanyaga gia, anazidi kumtimulia vumbi, aone mwisho wa siku atakuja kuingia mtaloni. Baba, hii Yanga ni hatari sana. Baba Kaseke.